Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Gilbert Kauka, namtumikia Mungu hapa mtaa wa Nyakasangwe, kitongoji cha Msigani, EAGT. Kutoka maeneo ya huko Tegeta, unapanda bajaji, unawaambia nishushe kanisani. Na furaha kuwaletea ujumbe watu wa Mungu. Ujumbe wangu wa leo una kichwa cha somo kinachosema adui wako mkubwa ni mwili wako mwenyewe. Mtu wa Mungu, adui wako mkubwa katika maisha yako ni mwili wako mwenyewe. Huu ujumbe unatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 9. Nitasoma hapa kwa ufupi Warumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 6. Neno la Mungu linasema 8. Neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa 5, anasema kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Watu wa Mungu, nimesoma hicho kitabu cha Warumi 8 mstari wa 5 hadi wa 9, kinazungumza habari za watu wa aina mbili, ambao aina ya watu wa kwanza ni watu ambao wanafuata mwili na aina ya pili ni watu ambao wanafuata roho. Sasa nataka nikwambie kwa ufupi maana ya watu wanaofuata mwili ina maana gani? Ina maana hii kwamba mwanadamu Mungu alipomuumba katika bustani ya Eden, mwili wake ulitokana na udongo, ulitokana na ardhi ambayo ndio dunia hii. Halafu akamfinyanga Mungu akampulizia pumzi. Maana yake alimpulizia roho ili anapoishi duniani aongozwe na roho. Lakini bahati mbaya sana huyu mwanadamu akakosa kutii kile ambacho Mungu alimwambia kwamba hatakiwi kuongozwa na mwili bali aongozwe na roho. Yeye akaongozwa na mwili. Maana yake akafanya tamaa za mwili badala ya kufanya mapenzi ya roho ambayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hiyo matokeo yake yakawa mauti. Mungu alimtangazia mwanadamu mauti kwa sababu alifuata mapenzi ya mwili. Alifuata mapenzi ya nani? Ya mwili. Tunaposema mapenzi ya mwili, tuna maana ya tamaa za mwili. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza tuna wa pili, hii kitabu kinazungumza kwamba kinazungumzia hao hao watu wanaofuata mwili. Kinasema hivi, anasema vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu Zifanyazo vita katika viungo vyenu? Umeyasikia hayo, mtu wa Mungu? Kitabu cha Yakobo kinasema vita vyatoka wapi? Magomvi katika wanadamu na matatizo yote tunayaona duniani yatoka wapi? Jibu ni kwamba yanatoka katika tamaa za mwili za wanadamu. Maana yake wanadamu wamechagua kufuata mwili unachotaka kuliko kufuata Mungu anachotaka. Sasa matokeo yake ndizo hizo shida nyingi tunazoziona duniani. Ndizo hizo shida nyingi tunazoziona duniani. Matatizo mengi yametokea duniani ni kwa sababu wanadamu wamechagua kufuata tamaa za mwili. Mwili unapenda, unafurahi na mambo ya duniani, hauna habari ya mambo ya mbinguni. Mwili unatamani ufurahishe na mambo ya duniani. Ndio maana unapenda sana ufanye yale ambayo unayaona kwa mwili wako, unayaona kwa macho yako, sio mambo ya imani ambayo Mungu anataka ufanye. Ndio maana Warumi anasema hivi, wafuatao mwili hao watavuna mauti, lakini wafuatao roho watavuna uzima wa milele na amani. Maana yake nini? Kwamba ukifuata mapenzi ya mwili ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu, lazima uvune mauti. Inawezekana wote hapa ni mashahidi. Ni mashahidi kwamba watu walioleta shida kubwa duniani ni hao wanaofuata mapenzi ya mwili, wanaofuata tamaa za mwili. Ndio hao walipoingia kwenye ndoa wakaacha wake zao, wakaacha waume zao, ndoa zikavunjika kwa sababu ya tamaa za mwili zao.